Leo kwa mara nyingine tena nakutana na Nyami Simba, ni mdogo kabisa wa Hassan Bumbuli aliyekuwa msemaji wa Yanga kipindi hicho. Ndugu yangu, inakuwaje?
Da, fresh ndugu yangu.
Kama kawaida.
Da, kama kawaida tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupo.
Watu wanakuita Nyami ni mzee wa cheche, hanaga kulemba kabisa.
Mimi ukitaka kutafuta vitu vyenye mantiki kwenye mpira, kwa sababu tunazungumzia mpira, tunataka watu waelewe mpira ukoje, na ukija ukihitaji vitu vya kimpira, watu wa kimpira wapoje, mimi nitakwambia, kwa sababu watu wa mpira tuko nao, tunaishi nao. Kwa hiyo ukihitaji vitu vya kimpira utavipata.
Kabla hatujaingia kwenye mambo ambayo yanahusu sana sana michezo hii ya Simba na Yanga kwenye ligi kuendelea michuano ya kimataifa, mimi nataka tuzungumzie kwanza haya masakata ambayo yamekuwa sasa hivi yakizungumziwa sana kwenye media tofauti tofauti, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii, haya ambayo yanamhusu Hassan Bumbuli, Haji Manara, Ali Kamwe. Wewe ni mtu ambaye umefanya nao kazi hawa watu, unawafahamu vizuri kweli kweli.
Unajua mimi nilikuwa nazungumza kuhusu Haji Manara. Nakumbuka mara ya mwisho nafanya mahojiano na mimi nilimzungumzia Haji Manara ni mtu aina gani. Baadhi ya watu waliokuwa wanafuatilia ile posti, wengine walimuelewa, wengine hawakunielewa. Unaelewa? Nafikiri baada ya hapo Ali Kamwe akaja kuzungumza, sio? Ali Kamwe kamzungumza Manara ni mtu aina gani? Kwamba ni yale yale niliyoyazungumza ndo Ali Kamwe kaja kuyazungumza. Unaelewa? Baada ya mimi kuzungumza, baada ya kuzungumza Ali Kamwe, Manara mwenyewe pia akatoka kuzungumza. Kwa hiyo mnamuona Manara ni mtu aina gani? Manara ni mtu ambaye nilizungumza na naendelea kuzungumza. Ni mtu anajiona yeye kwamba anajua vitu vingi zaidi. Ni mtu anajiona yeye ni mfalme, kwamba akisha unguruma yeye asiungurume mwingine. Unaelewa? Kwenye nafasi yake akikaa yeye hahitaji kukaa mtu mwingine. Unaelewa? Anaweza akakupa nafasi, lakini akishakupa nafasi anahitaji wewe uwe mdogo zaidi uendelee kumnyenyekea. Ndio hicho kilichotokea kwa Ali Kamwe. Unaelewa? Alivyomuona Ali Kamwe kwa udogo wake, kwa ueledi wake, Ali Kamwe mimi namfahamu vizuri, sio namfahamu juu juu, namfahamu vizuri, unaelewa? Namfahamu vizuri, tena ni mdogo wangu. Kitu kingine ambacho Ali Kamwe kwa wireless, unaelewa? Mimi nimekaa veterinary, unaelewa? Nimeishi veterinary, magorofani, watoto wa kota sisi. Unaelewa? Kwa hiyo ni watu ambaye tunajuana, yani before hatujakutana ni habari, mimi na yeye tunajuana. Unaelewa? Japo tulikuwa hatuna ushikaji, lakini tunajuana. Viwanja vikubwa vya kuchezea mpira Temeke, sawa, vilikuwa TBC, nyuma ya TBC ambayo nini jengo la nini unaita mali asili kwa nyuma kabla hajapigwa ukuta. Unaelewa, Minazini tunaita, ndio pale vilikuwa viwanja vya mpira ambao kina Ali Kamwe wanakuja pale. Lakini ukitoka hapo, sisi kama watoto wa kota tulikuwa tuna uwanja wetu ndani veterinary, uwanja wa mpira ambapo wanakuja kufanya mazoezi pale. Unaelewa? Kwa hiyo watoto wa Temeke veterinary, Mikoroshini, hawa katikati Sokota wanakuja pale. Unaelewa? Kwa hiyo namjua before, kabla hatujaonana ni habari. Baada ya hapo tumekuja kuonana tena ni habari. Japo hatuna urafiki, hatuna ujirani wa vile. Nimeona ni habari, yuko ni habari. Unaelewa? Kwa hiyo alizungumza Ali Kamwe mambo mengi sana kuhusu Haji Manara. Unaelewa? Na hayo unayakuta. Na ukitaka kujua Haji Manara ni mtu aina gani, Haji Manara hawezi kuishi kwenye uweledi, hawezi kuishi kwenye matakwa, yani kwenye falsafa za kiubinadamu. Yeye anapenda kuishi kwenye falsafa za kuwakashifu watu na kuwaongelea watu vitu vibaya. Kipindi hicho anaongelea watu vitu vibaya, akijidefense yeye kwa rangi yake, kwa ulemavu wake aliopewa na Mwenyezi Mungu, kwamba wengine wamchukulie kwamba kwa ile hali yake aliyokuwa naye hapasi kuzungumziwa vitu vibaya, hapasi kuzungumza yeye anavyozungumza vibaya, hapasi kurudishiwa ubaya. Na ndio maana unamuona Haji Manara hawezi kuwa na rafiki, hawezi kuwa na mtu permanent. Kama ndoa inamshinda Haji Manara, nini kitamweza kwake? Unaelewa? Mke wake tu aliyekuwa naye sasa hivi tayari wameshafarakana tayari.
Kaachana na mkewe.
Kasema mwenyewe juzi kwenye kipindi cha Diva kwamba anafanya utaratibu, mke wake ametoka nyumbani hayupo, lakini anafanya utaratibu, anafosiwa aandike talaka, kwa hiyo anafanya utaratibu jinsi gani ndoa yake anaweza kulikava. Manara hawezi kukaa na mtu, yani hawezi kukaa na mke. Manara hata familia yake inamshinda. Yani hata familia tu ile watoto wake mwenyewe wanamshinda. Kwa hiyo fikiria ni mtu wa design gani? Yeye ni mtu ambaye anaweza kuzungumzia mabaya ya watu, ya kwake hataki kuzungumziwa. Na Manara yuko hivyo. Unajua watu wanamuona Manara anazungumza kwenye mpira kwamba anamwaga cheche nyingi, anazungumza kwamba fulani kanifanyia vibaya. Manara kamshutumu Priska Kishamba. Unaelewa? Manara kamshutumu Dauda. Sawa. Manara kamshutumu nani Kitenge. Unaelewa? Wote hao wamegombana nao. Unaelewa? Manara kagombana na Jerimulo. Unaelewa? Manara huyo huyo kagombana na Jerimulo. Manara aligombana na Jimmy Kindoki. Unaelewa?
Kindoki yule wa Yanga.
Kindoki yule wa Yanga. Unaelewa?
Kabla ya kuja Yanga au baada?
Kabla hajaja Yanga walisharushana maneno na Jimmy Kindoki. Tena ugomvi wao mara ya mwisho mtu aliyekuja kuwasaisha sikumbuki ni media gani, mpaka Manara anatoa hela shilingi 20,000 anampa Jimmy Kindoki. Unaelewa? Manara huyo huyo bado hujatoka hapo hapo kaja kugombana na K Mziwanda.
K Mziwanda huyu.
K Mziwanda huyu huyu wa Simba unayemjua. Na mimi nikwambie watu ambao vitu vingi hawavijui. K Mziwanda Manara kacheza play part kubwa sana ya kumchukua KMZ Wanda na kumleta, kumuingiza kwa viongozi wa Simba.
System.
Kwenye system ya Simba. Ka play part kubwa sana. Lakini huyu huyu Manara, sawa, baada ya kutoka Yanga, unaelewa, KMZ Wanda aliposti kitu fulani kwenye Instagram yake, Manara alimwataki sana KMZ Wanda na kumwamuru aende akafuta ile posti. Lakini KMZ Wanda kwa sababu ana heshima, ana hekima, alifanya hicho kitu. Manara huyu huyu kagombana na Musa Azam.
Isa Azam.
Isa Azam kagombana naye. Unaelewa? Manara huyu kagombana na Ahmed Ally huyu huyu wa Simba, msemaji.
Huyu msemaji.
Manara huyu kagombana na Bumbuli.
Baada ya kuwa msemaji.
Unaelewa? Kwa hiyo watu wa mpira lazima mjue Haji Manara ni nani na kwa nini anafanya hivi vitu vyote, kwa mantiki ipi? Unaelewa? Sasa hivi kafungiwa na TFF miaka mingapi? Miaka miwili, na faini ambayo iliyopunguzwa ya milioni 10. Asijihusishe kabisa na shughuli za kimpira. Lakini Manara bado anauzungumzia mpira. Tunaoji Manara yuko juu ya TFF. Manara ni mkubwa zaidi ya taasisi ya mpira wa Tanzania. Manara ni mkubwa zaidi ya viongozi wa mpira wa nchi hii. Manara ni nani? Mtu mmoja tu anayemweza Manara ni Jemedari Saidi. Unaelewa?
Jemedari.
Anaongea ukweli na ndio maana anagombana naye kila siku. Unaona, anazungumza ukweli. Jemedari Saidi alishawahi kuhoji Manara ni mtu wa mpira? Nani aliyejibu hilo swali? Tuna mtu kama Haji Manara mwenye content, mwenye wafuasi wengi. Je, wanaomfuata wanamfuata kwa ajili ya mpira au ni nini? Kwa unamkuta Haji Manara wanamfuata watu kwa ajili ya ulopokaji wake. Yaani watu wanataka kujua kwamba Manara kazungumza sisi Simba. Unaelewa? Sisi Simba ndo tumeifuga hii kitu. Kipindi Simba hatuna nguvu za kuchukua ubingwa, hatuna nguvu ya kuchukua kombe lolote kushindania na Yanga. Unaelewa? Furaha yetu iliyobaki peke yetu sisi ni Manara kuwatukana mashabiki wa Simba. Unaelewa? Kuwatukana waandishi wa habari. Sisi tulikuwa tunapata furaha. Unaelewa? Bila kujua hiki kitu upande wa pili kina athari gani kwetu. Unaelewa? Kwa hiyo tulimjenga vile. Unaelewa? Kwa hiyo hata viongozi wa Simba, baadhi ya mashabiki tukawa tunaona sahihi, akiongea hiki sahihi. Ngoja niwaambie kitu ambacho watu hawajui. Sawa? Yanga wana utaratibu, wakija wageni wanaenda kuwapokea. Unaelewa? Wanaenda kuwapokea taifa. Hili tukio kwa mara ya kwanza, ndo nakwambia mimi leo, kwa mara ya kwanza lilifanyika Simba.
Kupokea
Kupokea timu za pinzani kwa mara ya kwanza lilifanyika Simba, na Manara aliongoza hiyo system. Unaelewa sijui? Manara aliongoza hiyo system kwenda kuwapokea sikumbuki timu gani, ni timu pinzani, na kununua jezi zao na kuvaa. Unaelewa? Sisi sasa hivi tunaona ni utamaduni ambao Yanga wanaofanya sio. Tuangalie, unajua kabla hujaangalia tatizo hili tunalisema vipi, angalia chimbiko. Chimbiko lilianzia huku kwetu.
Kwa hiyo Manara ndo kasababisha yote.
Tusibishe. Kasababisha kwa sababu yeye ni mtu wa mpira, anaongea content ambazo za kufitinisha mpira. Sisi na Yanga sio waasimu kama watu wanavyosema. Miaka ya nyuma, sawa, kabla ya 2000 na ngapi kuja Manara Simba. Unaelewa? Sisi na Yanga tulikuwa tunakaa meza moja tunafanya vitu vya kusaidiana kijamii. Leo ukiuliza ni mikoa michache sana ambao wanaweza wakakaa mashabiki wa Yanga na Simba wakasaidiana. Zaidi zaidi ni chuki zimeenezwa. Unaelewa? Na mtu mkubwa aliyoleta hizi chuki na zimesambaa ni Haji Manara. Alivyokuwa Simba alikuwa anaitengenezea chuki Yanga. Alikuwa anaongea maneno ya ziaka. Unaelewa? Sisi mashabiki wa Simba tuliyapokea tukiona kwamba kwa sababu hatuna kitu ambacho tunachojivunia. Imebaki yeye na mdomo wake na matusi yake kuwatukana watu wa Yanga na kumkingia kifua anafanya vizuri. Unaelewa? Ndio hicho yeye amekuwa nacho, na ndio maana leo anajisifia, anakaa anatamba, anaweza akaongea chochote akabishana na mtu yoyote hata kiongozi mkubwa. Anajivunia kwamba nyinyi mbona mlinibeba? Kwa nini saizi niko huku msinibebe? Na hiyo ndio gia yake kubwa. Hana gia nyingine Manara zaidi ya hiyo.
Okay, sasa watu wa mpira mkikaa mnaweza kuangalia labda lengo la Haji Manara ni lipi hasa mpaka haya yote yanatokea au kufanya hayo yote.
Lengo lake kubwa anataka, yani Manara sijui nimweke kwenye sehemu gani. Manara ni mtu ambaye anataka akizungumza jambo yeye alisikilizwe. Anataka akizungumza jambo ndio ionekane yeye kazungumza jambo lenye maana zaidi. Juzi nimeona interview yake mpaka watishia watu, si nimecheza judo, mimi mtu akitokeza nitampiga. Nimwambie tu kitu kimoja, sawa? Judo ni mchezo ambao unafundishwa sehemu nyingi sana. Mimi nimkumbushe tu ule msikiti wa veterinari ambao uko saizi, kabla ya nyuma unaitwa msikiti wa mapambano, pale sisi tumecheza judo pale ndani. Unaelewa?
Kwa hiyo kumbe unaziweza.
Niko vizuri sana. Tumecheza judo pale. Ile mapambano mnayoiona sasa hivi imehamishiwa huku, ilikuwa pale msikiti ule unaoona pale veterinari. Unaitwa msikiti wa nani, wa Kishki sio nani. Ule msikiti pale kabla hujawa mkubwa, pale ndani kulikuwa kuna msikiti mdogo, judo tulikuwa tunacheza pale tunafundishwa. Unaelewa? Kwa hiyo nimwambie Manara asijisifu ana mbio, kwamba asijisifu anajua sana. Hii michezo kila mtu kaicheza, asimuone mtu mpole. Unaelewa? Na usiwatishe watu. Watu wanakujua sana na watu wanamjua Manara. Unaelewa? Mimi Manara namjua. Unaelewa? Namjua kupitia mablaza wangu amefanya nao kazi. Unaelewa? Namjua Manara kupitia watu ambao amefanya nao kazi. Wananiambia Manara yukoje na yuko vipi, yuko vipi. Unaelewa? Kwa hiyo asiwatishe watu. Unaelewa? Asimame kwenye ukweli, akubali kupokea vitu vya kushauriwa. Akubali kukiri kwamba hapa amekosea.
Yeye sasa hivi ana watoto wakubwa, ana binti juzi nimemwona anamsindikiza kwenda kusoma, binti mkubwa kabisa. Unamfundisha nini yule binti? Una matakwa gani na yule binti? Atakuja kuolewa na mtu ambaye binti ndo kampenda afu wewe umpendi, utafanya nini?
Inasemekana chanzo cha Manara na Ally Kamwe kugombana ni yule binti bwana.
Ni kigezo anajificha. Mimi Ally Kamwe namjua. Ally Kamwe sio kumzungumza. Sawa, sio kumzungumza. Ally Kamwe namjua. Sawa, namjua Ally Kamwe sio mtu wa hivyo. Unaelewa? Sio mtu wa kugombana na watu wakubwa. Unaelewa? Sio mtu wa kugombana na watu wakubwa, sio mtu wa kukashifiana hadi kwenye mitandao. Sawa? Ni mtu ambaye Ally Kamwe kama jina lake lilivyo, yani yuko calm sana. Yani ni mtu ambaye hana mambo mengi. Unaelewa? Utazungumza naye nini? Anamheshimu kila mtu. Unaelewa? Anafanya kazi yake kiweledi hata alivyokuwa ni habari. Anafanya kazi yake kiweledi, anamheshimu kila mtu. Unaelewa? Ally Kamwe ni miongoni mwa vijana ambaye mimi sitaki kumficha mtu. Ni Yanga lia lia na umwambie kitu juu ya Yanga.
Alitaka kuwa baba mkwe kwa Haji Manara. Si ndio inasemekana hivyo? Alitaka kutengeneza mazoea mabaya ambayo Manara akaona huyu kijana hafai.
Unajua mimi niwaambie kitu kimoja. Mimi ni mzazi pia. Mimi ni mzazi, mimi na watoto pia wa kike. Niseme kitu kimoja kwa wazazi wenzangu, hususani kwa Haji Manara. Unaelewa? Huwezi kumpangia mtoto wa kike mwanaume wa kuwa naye. Kwa utandawazi wa sasa hivi huwezi kumpangia mtoto wa kike mwanaume wa kuwa naye. Unaelewa? Mimi nimwambie Manara nimpe funzo ili ajue. Mimi nina mzee wangu mmoja, mzee wangu, sawa. Mzee wangu yule ana ndoa, lakini alikuwa anatembea na binti mwingine nje. Sawa. Yule binti aliyokuwa anatembea naye ana mtoto wa kiume. Unaelewa? Yule mzee ana mtoto wake na yeye wa kike. Sawa. Yule mtoto wa kiume na yule mtoto wa mzee walikuwa wanasoma shule moja Yombo. Unaelewa, japo sitataja majina. Hao watoto wakaja wakamaliza shule ya sekondari pamoja. Wakapata scholarship ya kwenda kusoma nje, huyu wa kiume. Unaelewa? Ambaye huyu mtoto wa kiume anamuita huyu mwenzie kama kaka na dada, kwa sababu huyu mzee, huyu mama yake na huyu ni mchepuko. Yule mtoto akaenda kusoma nje karudi, kurudi pale mzee analetewa barua kwamba mtoto wake yule anaolewa na huyu mtoto wake wa mchepuko. Utafanya nini? Kwa hiyo nimwambie Haji Manara, unajua huwezi kumpangia binti kitu anachokitaka.
Kwa hiyo amwachie tu Ally Kamwe.
Hawa watoto amwachie Ally Kamwe.
Amwachie Ally Kamwe.
Ally Kamwe ni kijana yuko vizuri. Alafu nikwambie kitu kimoja, miongoni mwa vijana wanaojitafutia maisha yao kiuhalali kabisa. Unaelewa? Ally Kamwe ni miongoni mwa vijana wanaotafuta maisha kiuhalali. Hawana mbambamba, yani hawana mambo mengi. Unaelewa? Kazi zake, hatua zake zinajulikana. Yani hatua anazopiga Ally Kamwe kwenye maisha yake zinajulikana. Ukimtafuta mtu anayejua anakuchambulia, katoka hapa, kaingia hapa, kafika stage hii, kafika stage hii. Sio mtu ambaye unamuona tu leo unashangaa tu, ah, mbona yuko huku? No, hatua zake zinajulikana. Kwa hiyo anapiga kazi hasa. Unaelewa? Kwa hiyo Ally Kamwe ni kijana na juzi tu katoka kutangaza anahitaji sasa hivi atulie, anahitaji kuoa. Kwa hiyo usishangae Haji Manara kuwa baba mkwe. Ally Kamwe ni kijana mzuri sana. Kwanza ana maadili ya kidini, unaelewa? Ni Muislamu mmoja mzuri na ana maadili ya kidini. Pili, katoka kwenye familia nzuri, kalelewa vizuri kwenye zile tamaduni za Kiafrika, tamaduni zetu za Kitanzania. Kwa hiyo anamheshimu kila mtu, anamsikiliza kila mtu. Kwa hiyo ni mtu mzuri. Kwa hiyo kama Haji Manara imefikia stage kwamba binti yake kalizia kuwa na Ally Kamwe, ni kitendo cha yeye hata kama anajua ni kuacha kuangalia Mwenyezi Mungu nini kinaenda kutokea mbele. Kama atakuwa baba mkwe ni tendo la heri zaidi, kwa sababu mwanae anaenda ni sehemu salama zaidi, ni mwanaume mtafutaji, mpambanaji, unaelewa? Pia alikuwa kwenye tasnia moja na baba yake, na ndo hiki kitu ambacho mimi nilichokuwa nakisema toka mwanzo. Manara, kitu unachokuja kufanya unawaharibia future watoto wako mbele. Hao watoto wanakuwa, watakuja kukutana na watu ambao wewe ulishawafanya vibaya. Unaelewa?
Sasa mzee si ndio hamtaki sasa Ally Kamwe?
Sio hamtaki. Ngoja niseme kitu kimoja. Ngoja niseme kitu kimoja. Hizi ni dhambi. Hizi ni dhambi ambazo Manara mwenyewe kazitengeneza kwenye industry yake hii ya muda aliyokuwepo kwenye habari. Unaelewa? Kwa hiyo sasa hivi inamrudia hii dhambi, inamrudia. Na ndio maana unamwona Manara juzi anasema kwamba na mpango wa kuacha kabisa, na mpango, yani haeleweki msimamo wake sasa hivi ni upi. Unaelewa? Bado hajakaa kufikiria inabidi afanye nini. Bado anajiona ni kijana wa miaka 20. Bado anajiona ni kijana wa miaka 30 ambaye anaweza kufanya kila kitu. Unaelewa? Sasa hivi yeye ni tayari mtu mzima. Kama una mtoto ana miaka 25, wewe tayari ni mtu mzima. Inabidi utulie, ufocus, aangalie anaweza akafanya biashara gani kwa hawa watu waliowatengeneza kwa muda wa miaka isiyopungua 7-8. Unaelewa? Aangalie hawa watu anaweza akawatumia vipi kwenye mlengo mwingine wa biashara. Unaelewa? Sio kukaa na kuplani kwamba nazidi kuwakashifu watu na kuwatukana. Unaelewa? Hebu nikupe story ambaye Ally Kamwe alizungumza, ninukuu maneno yake. Anasema kwamba aligombana na Haji Manara. Walikutana na Haji Manara akimsalimia kwa kumpa mkono. Ni tamaduni zetu za Afrika za Tanzania kupeana mikono. Tunashindwaga kupeana mikono pale tunavyoambiwa kuna magonjwa ya kuambukizwa, kipindupindu, sijui corona, sijui nini. Unaelewa, ni utamaduni wetu. Manara aliutupa mkono wake.
Unaelewa? Na kumwambia kwamba wewe haufai kabisa, sitaki kabisa unizoee. Unaelewa? Ukirudi nyuma Ally Kamwe anamzungumzia Manara kwamba ni mtu ambaye alipambana kwenye maisha yangu kuniweka sehemu. Yaani yeye alimuona sehemu na alipambana kwa viongozi, bwana muajilini huyu kijana mbona ni mzuri anaweza kufanya kazi. Unaona? Ni hicho kitu kilichotokea akaajiliwa. Unaelewa? Kwa hiyo pia ana play kubwa, ana pati kubwa kwa Ally Kamwe kumweka sawa na kumwambia kwamba bwana wewe unamtaje mwanangu, mimi bwana malezi yangu na mwanangu nataka uishi hivi. Kwa hiyo bado ana nafasi Haji Manara kwa Ally Kamwe ikiwa kama baba mkwe wake au kama mkweo, kumuonya na kukaa naye vizuri, waende kwenye falsafa nzuri. Kama aliweza kumtengenezea maisha na akaajiliwa Azam, na akawa pale Azam, sasa hivi Ally Kamwe ana jina kubwa, anafanya shughuli zake vizuri, anajitafutia ugali wake kiuhalali. Kwa nini anapotaka kuja kuwa mkweo usimuweke sawa ili akae vizuri na binti yako baadaye?
Okay. Nyami, siku ya juzi kulizua taharuki kidogo huko kwenye mitandao ya Instagram. Kwenye peji ya aliyekuwa msemaji wa Yanga Hassan Bumbuli aliposti maneno ambayo yalikuwa ni tata kidogo. Wapo watu ambao yaliyapeleka moja kwa moja kwamba pengine kuna ugomvi kati yake na Haji Manara. Aliandika hivi akisema kwamba tunapambana na adui ambaye ana urafiki mkubwa na ndugu yetu wa damu. Ndugu yetu wa damu ambaye tuna mgogoro mkubwa wa kifamilia. Mgogoro ambao kwa hakika haituwezeshi kula na kufurahi pamoja kama ndugu, hata linapokuja suala la kifamilia. Ndugu yetu wa damu na adui yetu wanapika, wanapakua, wanakula na kunywa pamoja na adui.
Kwa mantiki hiyo kwamba Bumbuli ana kitu ambacho anawafikishia ujumbe wa Tanzania, kwamba ni jinsi gani ujumbe wake anavyoufikisha, unaelewa, kwa Watanzania ili waelewe, kwa sababu anajitahidi kutengeneza kitu ambacho cha kuzunguka, unaelewa, cha kuzunguka. Baadhi wanaoelewa wanaweza wakaelewa, wasioelewa wanaweza wasielewe. Anawaelimisha watu kwa kuzunguka. Lakini mimi nimwambie kitu kimoja Bumbuli, asiwe muoga, asiogope. Unapotengeneza mada ambayo mtu anaisoma inakuwa ni mada tata ambayo imezunguka imechepua maneno fulani ambayo unahitaji kila mtu mwenye elimu fulani aweze kuidadavua hiyo mada, sawa? Kwa sababu sio wote wenye elimu hiyo, unaelewa? Yeye kaandika hiyo post aliyoandika kusema kwamba wanapigana na adui ambaye upande mwingine kuna mtu ambaye ni rafiki yake, kwamba ni mada fulani ambaye anaizunguka na yeye akihitaji kwamba watu waidadavue, kwamba watu wakae kwenye elimu watulize. Sio wote wanaotumia hizi smartphone, sawa, wanaotumia mitandao ya kijamii wana elimu, sawa? Kuna mtu ambaye hana elimu ya kufumbua mafumbo, unaelewa? Anahitaji afumbuliwe, unaelewa? Anahitaji ajue. Kwa hiyo huyu atabaki kwenye fumbo tata, bado atakuwa kwenye utata. Kwa hiyo ataanza kuhisi huyu kasema hivi kwa sababu katoka Yanga, au kafanywa vitu vibaya Yanga, au kuna mtu anamfuatilia, au ugomvi wake na Haji Manara ukoje. Kwa hiyo atahoji vitu vingi. Mimi nimwambie tu Bumbuli atoke hadharani aizungumzie vizuri hii post yake aliyoizungumza kwamba wana adui, sio nani, aizungumze vizuri, aiweke kimapana zaidi watu waweze kuielewa kazungumzia nini na anataka nini. Au anaweza huko huko kwenye post yake aliyeposti akaiposti vizuri, akiifafanua vizuri ili watu wanaosoma waje waielewe. Kwa sababu ukisema kwamba mimi nimezungumzia hivi kwa ajili ya hiki, itakuwa unatoka nje ya kile kitu ujumbe ambao aliuandika yeye. Yeye ndo anaweza akauhadisia vizuri huo ujumbe, kwa sababu kaandika mafumbo na hilo fumbo yeye ndo anaweza kulifumbua. Unaelewa? Kama yeye anahitaji kuwalenga watu fulani ambao wasomi waje wajue, sawa? Je, hawa wasiokuwa wasomi wanaojua kusoma tu, wasiojua kudadavua vitu, je, anaweka kwenye fungu gani? Anaweka kwenye fungu tata ambalo watakuwa wanazidi kuona utata kati yake yeye na Haji Manara kuna ugomvi. Mimi niseme tu kitu kimoja. Bumbuli ni kakaangu ambaye tunawasiliana naye, tunaongea vitu vingi, unaelewa. Ana matatizo yake kweli na klabu ya Yanga, unaelewa. Sijajua bado kama matakwa yake stahiki ameshafanikisha ndani ya Yanga, bado sijajua, hajaweza kuniambia hicho kitu. Lakini kingine nilimlazimisha sana atoke aongee na media ambao kama nyinyi mnaoji kwa nini Bumbuli azungumzi, kwa nini Bumbuli ipo hivi. Yeye alichoniambia anasema kwamba kama mnamuoji sana anahitaji kwamba inawezekana atoe namba, yani kwamba niwape namba zake mumpigie. Lakini sivyo tulio, yani na mimi ndawaambia nyinyi kwamba yeye atakuja kuzungumza yuko wapi, anafanya nini na stahiki zake pale Yanga, je ameshapewa au bado? Unaelewa? Bumbuli tukiacha haya yote, Bumbuli ni Yanga. Yaani kati ya watu ambaye mimi nasema viongozi wa Yanga wamepoteza mtu muhimu, kiungo muhimu ni Bumbuli. Bumbuli ni Yanga ndani ya Yanga na nje ya Yanga. Bumbuli alikuwa, nirudi nyuma kidogo japo sijui itakuwaje, lakini mimi napenda nizungumze ukweli. Alikuwa mhariri wa Bingwa. Unaelewa? Sisi Bingwa gazeti, unaelewa? Sisi tulivyokuwa pale kazini, Siku gazeti akilishika Bumbuli ndo amelialili. Picha za Yanga unazichukia mpaka namfuata Blaza, naambia Blaza mbona unatuletea uyanga sana? Anacheka tu anatikisa. Unaelewa, anatikisa kichwa anakuambia ndio hivyo. Mimi hata nikiingia kazini siku nimevaa jezi za Simba, Bumbuli alikuwa ananifuata. Ananiambia da mdogo wangu wewe Simba sana. Punguza bwana ushabiki wako wa Simba. Kwa hiyo Bumbuli Ally Kamwe ni Yanga kindakindaki. Yaani hawasiokuwa na maelezo yoyote. Unaelewa? Yaani hawawezi kujizuia. Unaelewa? Sembuse na huyu mmoja anayejisema kwamba yeye ni Yanga sasa hivi baada ya kutoka Simba kuja huku. Huyu ni mtu ambaye sio wa mpira. Unaelewa? Huyu ni mtu ambaye mimi namweka kwenye fungu tata. Sio Yanga, sio Simba, yeye yuko kwenye maslahi yake binafsi. Unaelewa? Sema watu bado hawajamjua, lakini hawa watu wawili ni Yanga kweli kweli. Kwa hiyo Bumbuli ni Yanga. Kwa hiyo anahofia kuja kuzungumza vitu ambavyo yeye vitamwekea, vitampa uhalali kwake wa kuendelea kuishi, lakini kuififisha au kuipa misukosuko brand au klabu ya Yanga. Ndio hicho kitu anachohofia yeye. Lakini ana vingi sana anavyotendewa ndani ya Yanga, ana vingi sana anatendewa na huyu huyu Haji Manara. Sio vitu vya kuficha, ila yeye anavijua. Haji Manara ana fitna na kila mtu. Haji Manara kamfanyia fitna Nugazi, Haji Manara hajakoma kaja kufanya fitna pia kwa ndugu yangu. Mimi ndalisema hadharani. Unaelewa? Japo anaficha ficha, mimi ndalisema. Kaleta fitna kwa Bumbuli, unaelewa? Bumbuli hayupo, japo yeye nikiongea naye anakataa kwamba Haji Manara hajamfanyia fitna. Ukweli kwamba yeye ndo kamfanyia fitna. Na chanzo kikubwa kwamba Haji Manara aje kuwa afisa habari wa Yanga. Bumbuli atoke mkataba wake unavyoisha, huyu aje kuwa afisa habari wa Yanga. Unaelewa? Lakini kilichotokea huyo huyo, ndio maana nimesema kwamba Manara na Morrison ni baba mmoja mama mmoja, kwa sababu huyo huyo Manara aliyeharibu kumharibia mwenzie kazi, angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa. Unaelewa? Kaja kumharibia na yeye TFF baada ya maneno yake kuzungumza, anakuja kufungiwa, anapiga bani ya miaka 2. Yanga hawajui cha kufanya, viongozi wanasuasua hawajui nini cha kufanya, wanatangaza tenda ya kumsajili afisa habari mpya, unaelewa? Wanafanya mchakato wao, wanamuona Ally Kamwe anafaa kuja kuwa kwenye nafasi ile. Unaelewa? Anafaa kuja kwenye nafasi ile, anakuja mtu huyo huyo ambaye ameharibu, ambaye wao walitaka akae pale, anakuja kuambia kwamba huyu mtoto hafai kuja kukaa hapa, bado ni chawa, kwa kuwapa details zake za uongo. Ndio maana kuna mtu mmoja Jemedari Saidi akamkosoa, akaitoa post ya miaka ya nyuma, miaka 10 iliyopita. Unaelewa? Ni mazoezi tu ya kawaida. Ally Kamwe akiwa na jezi ya Yanga akaambia mnamuona huyu? Huyu ndo mwenyewe, sio huyu. Yeye kapeleka fitna zake pale kusema kwamba huyu mtu mnayetaka kumleta hapa siye. Huyu ana uchembechembe fulani na ana vitu, na hizi timu zetu mbili zina kasumba hiyo. Ukiwa na chembechembe fulani huwezi kuajiliwa huku. Unaelewa? Endapo wamekuajiri hawajui, wakija kujua basi kazi una. Unaelewa? Akamfitinisha huyu kijana asipate mlo wake pale, asipate kazi yake. Lakini mimi niwaambie viongozi wa Yanga, Manara msipomuelewa atawaharibia taasisi yenu. Imefika wakati Manara mwekeni pembeni, acheni taasisi ya Yanga ifanye kazi yake. Fanyeni kazi yenu kwa uweledi. Huyu Ally Kamwe kama anahitajika na Yanga ni mtu sahihi, kwa sababu kwanza ni mwana Yanga kindakindaki. Yaani ukiacha ile wanasema, ukiacha ile unajua waandishi wengi wa habari wanajificha kusema hawataki kujulikana kwamba mimi ni nani, mimi ni nani. Hawa watu mimi nawajua, mimi namzungumzia mtu ninayemjua. Unaelewa? Namzungumzia mtu ninayemjua. Unaelewa? Ally Kamwe Yanga. Unaelewa? Bumbuli Yanga ni watu ambao nawajua, sitaki niwafiche. Unaelewa? Ni Yanga ambao hawazungumziki, hawakwepeki. Sawa? Kwa hiyo wampe ajira huyu mtoto, waachane na Haji Manara. Hawa mashabiki wa Yanga ifike kipindi wamjue Haji Manara ni nani. Haji Manara ni chawa wa kutengeneza maisha yake aweze kufanikiwa ikiwa ameblock maisha ya watu wengine. Unaelewa? Ni bingwa wa kulia na kutoa machozi. Unajua Haji Manara yuko kama mwanamke ambaye mwenye fitna nyingi, afu ukija kumwacha yule mwanamke anajifanya analia, anakuwa mwema sana na machozi hadi ya damu. Ndio Haji Manara. Haji Manara anatoka Simba kaisha fanya fitna, leo anakuja kulia kwa mashabiki. Analia kabisa, ile clip ipo mkisikiliza. Anafuta hadi machozi. Kwa hiyo unamuona Haji Manara ni mtu aina gani? Anaweza akatengeneza jambo baya kuwa jambo zuri. Ni mtu ambaye anataka mambo yake yeye asikike zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye hafai kwenye mpira wetu wa Tanzania. TFF kifungo alichompa cha miaka 2 ni midogo. Unaelewa? Ni midogo sana, aongezewe na hizi fujo anazozifanya, apigwe bani kabisa. Chombo chochote cha habari kikimrekodi Haji Manara kipo hatiani. Unaelewa? Itapendeza zaidi. Hafai kabisa kuonekana kwenye mpira huu, anatengeneza kizazi kiovu, alishakitengeneza na bado anataka kuendelea kutengeneza kizazi ambayo hakifai. Ni kitu ambacho hakipo kwenye taasisi ya mpira sasa hivi. Sasa hivi mpira ni biashara. Mpira sasa hivi kila mtu aufate mpira, kila mtu apate ajira yake kupitia mpira. Mpira sasa hivi ndio taasisi inayoongoza kutoa ajira kwa vijana wengi Tanzania. Na sio Tanzania, mpaka duniani. Mtu mmoja kwa nini aharibu mpira wa Tanzania? Ni nani yeye? Unaelewa? Lakini baadhi ya viongozi wa Yanga wanamshikilia, unaelewa? Kwa sababu kwa faida zao binafsi wanamuona ni mtu mzuri, unaelewa? Lakini huyu sio mtu mzuri. Nashukuru mimi baadhi ya mashabiki wa Yanga wanamjua Manara ni nani. Manara sio mtu mzuri, hana afya kwenye mpira wa Tanzania. Unaelewa? Manara akawapigia mchepuo Yanga wasimchukue mchezaji muhimu. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa nani? Ambao Yanga walikuwa wanamtaka. Walimwacha Manara, akawaambia mrudisheni Morrison, atatusaidia. Morrison leo anarudishwa, yuko wapi? Sisi tuliwaambia Morrison alitoka kwao, katoka kwa Mizengo kaja kwetu. Kwetu kakaa katutumikia. Vitu alivyovifanya kwetu.
Morrison ilibidi atoke Tanzania, afutiwe hata kabisa kabisa, yani passport ya Tanzania. Unaelewa? Lakini wakamchukua. Morrison anafanya nini sasa hivi? Ana mechi ngapi hajacheza? Na kaisha pigwa bani. Unaelewa? Morrison huyo huyo, kuna tetesi inasemekana mechi yao waliocheza na Zalani hapa mechi ya kwanza. Unaelewa? Inavyosemekana, japo sina uhakika, lakini inavyosemekana hivyo. Morrison na Mayele walitoka pamoja wakirudi nyumbani kwenye gari. Morrison alimpakiza Mayele kwenye gari yake wakitoka Taifa kwenda nyumbani. Kufika Keko, Morrison kwa ila zake binafsi, bwana Mayele alikuwa anachezea simu yake, akafungua kioo, vibaka wakapita na simu ya Mayele. Ndio kisa cha viongozi wa Yanga kuanza kumbania Morrison. Unaelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hana utovu wa nidhamu, hafai kuwa kwenye taasisi ya mpira yoyote.
Kwa kamtengenezea mwenzie zengwe.
Kamtengenezea mwenzie zengwe, imeibiwa simu yake. Na sio uongo, ni kweli. Unaelewa? Ni kweli vitu hivyo. Kwa hiyo Morrison hafai kuwa kwenye mpira wa Tanzania. Hana mantiki ya kukaa kwenye vilabu hivi vikubwa. Unaelewa? Wamwache aende, na mimi naona kabisa Yanga kama wananisikiliza na wanafuata hiki ninachozungumza, dirisha dogo naona kabisa wanamtema Morrison. Hafai kuwepo hapa. Tunahitaji mpira sasa hivi wenye weledi. Tunahitaji watu wacheze mpira. Tuna timu za Tanzania. Mimi nawasifu sana Singida Big Star. Wamesajili wachezaji wazuri, no longolongo, no kitu chochote, wanafanya vitu vyao vile mpira ndio unavyotaka. Tutoke kwenye hizi falsafa za mpira za kuongeleana maneno mabaya na kutukanana. Tutoke kwenye hizi falsafa za mpira kumuona mchezaji fulani anafanya vitu viovu zaidi ni mzuri. Unaelewa? Tusajili wachezaji kwa weledi zaidi, tusajili wachezaji wazuri wenye mantiki kuja kuchezea vilabu vyetu vya Tanzania ili watoto wetu wanaokuwa wanaofuata mpira wajifunze vitu vyema kwa hao wachezaji. Leo mna mchezaji kama Morrison, mtoto wangu mimi anayecheza mpira, atajifunza nini kwa Morrison? Anajifunza utukutu? Kuwakanyaga watu? Kuna klipu moja japo watu hawajaikuza, ilikuwa Taifa pale, nafikiri siku ya Mwananchi. Kamfuata mpiga picha mmoja, namfahamu vizuri yule mpiga picha tulikuwa naye ni wa habari. Jina lake limenitoka kidogo. Morrison kwenye hadhara ya watu anamfuata yule mpiga picha kashika nywele zake. Unajua kidini hata kijamii huwezi kumfuata mwanamke usiyemjua na kumshika nywele zake. Unaona? Morrison kamshika yule msichana nywele zake. Yule msichana anashuka, ah, vipi inakuwaje? Kwa ni mchezaji ambaye ni mtovu wa nidhamu ndani ya pichi mpaka nje ya pichi. Hafai kuwa kwenye mpira.
Anakwambia anafikiria kuachana kabisa na soka.
Baada ya kuona akipandacho ndicho amevuna.
Manara.
Kwa hiyo anafikiri timu ya taifa inajisahau baada ya kuwachukua watu muhimu kuwaingiza kwenye kikosi na kusafiri nao, wanamchukua Manara wanasafiri naye kuona kwamba kama ni mchezaji wa 12. Kumbe yeye ni mtu wa kawaida sana Manara. Unaelewa? Mdomo wake Manara ndio unaombeba kuweza kuhifadhi vitu. Unaelewa, matukio aliyopita na yahifadhi, mdomo wake kuongea, hicho kinachombeba. Kinyume na hapo hana kitu kingine Manara cha kujivunia zaidi ya mdomo, hana kitu kingine. Hajui kufanya chochote. Unaelewa, kwenye maisha haya. Kama Manara kwa watu waliokuwa nao, unaelewa, angeweza kufanya biashara nje ya kitu anachokifanya, angekuwa mbali sana. Unakumbuka kwamba alibuni perfume moja, kuna jamaa mmoja alikuja kuwekeza, kuna perfume fulani sio atengeneze, sio ilikuwa inaitwaje ile perfume, unaelewa? Kashindwa kuisimamia ile biashara, na inavyosemekana alipiga hela yule jamaa. Unaona? Kapiga hela yule jamaa milioni za kutosha tu. Kamdhulumu yule jamaa. Kwa hiyo Manara hawezi kufanya kitu nje ya hii kulopoka lopoka na kuongea ongea. Unaelewa? Sisi mashabiki tunaongea. Mimi ni mtu ambaye akikaa akiangalia kwamba kwa nini namuongelea Manara, mimi naunyosha mpira wa Tanzania. Ukimtoa Jemedari Saidi anayefuata ni mimi. Unaona? Naongea vitu ambavyo vyenye mantiki, nawaambia watu huyu ni nani? Unaelewa? Na kwa nini anafanya hivi? Nani anayempa ujeuri? Nimewambia ujeuri wote anaopata alikuzwa na Simba, na baadhi ya viongozi wa Simba na viongozi ambao wa Simba waliokuwa serikalini, viongozi wa Simba walilishadidia hili. Leo Manara yuko Yanga ndo anawauliza, nyinyi si mlifurahia mimi nilivyokuwa kule nafanya hiki? Kwa nini huku mnanizuia? Ndio maana unaona hawana nguvu ya kumfanya kitu. Ndio maana nasema Manara ni mkubwa zaidi ya taasisi ya TFF. Unaelewa? Manara ni mkubwa zaidi ya